Hapa hii mada anaijua au haijui? Nilichogundua hapa, hawa injili hawa wahubiri wa Sabato wanamshusha Yesu gredi, na hii ni kesi ya jinai kwa Mungu. Nisikilizeni vizuri nyiwe wa Kristo na nyiwe Waislamu, na mwaka wa 38 huu mimi nimekaa hapa, huyu anasema, huyu katoka Kenya, anasema anakuja kunifundisha mimi Kiswahili. Sasa nataka nyie mlikaa hapa mjue kati ya mimi na yeye anayejua Kiswahili nani. Mimi wala siendi mbali. Tito 2:13. Alafu muone anayejua Kiswahili kati ya yeye na mimi nani, na kuachieni nini exercise na kupenda. Soma hiyo.
Tukitazamia tumaini lenye baraka na matukufu wa ufunuo wa Kristo Yesu, Mungu mkuu Na Mwokozi wetu.
Sawa. Safi. Na nani? Biblia inasema Yesu ni Mungu. Yeye anasema ni mtoto. Haya, yeye na mimi anayejua Kiswahili nani? Wewe, Biblia inasema nyie wa Sabato, Biblia inasema Yesu ni Mungu. Ndacha na wenzie wanamtoa kwenye ungu, wanamleta kwenye mtoto. Maana yake nini? Wanamtoa kwenye uwaziri, wanamnyang'anya kila kitu mpaka ubunge wa kuteuliwa. Yaani wanasema Yesu ameteuliwa na Mungu mwanae. Sasa mje mtueleze hapa, Yesu gani mtoto, Yesu gani Mungu? Au kama walikuwa twins mapacha, mtuambie.